Bless you.
Huku ikiwa imesalia siku moja tu kabla ya sikukuu ya Krismasi, sheria za trafiki zinafaa kuzingatiwa ili kupunguza idadi ya ajali barabarani. Mwanahabari wetu Clifford Ndubi ametuandalia habari hii ifuatayo kuhusiana na ajali katika msimu huu wa sherehe.
Ni pilka-pilka za dakika za mwisho wakati Wakenya wanasafiri mashinani kuungana na familia zao msimu huu wa Krismasi. Usalama barabarani kwa miaka imepita imekuwa donda sugu, huku maelfu ya wananchi wakipoteza maisha yao kupitia uendeshaji mbaya wa magari barabarani. Kulingana na takwimu za idadi ya ajali ambazo zimetokea mwaka huu, Wakenya 2945 wameaga dunia, idadi ambayo ni zaidi kuliko ya mwaka jana ya 2714. Kando na mbinu za kawaida za kukagua magari ya masafa marefu, serikali imeanzisha njia mpya za kuhakikisha sheria za trafiki zinafuatwa kwa kutumia ufuatiliaji wa jinsi magari yanavyoendeshwa barabarani kwa kutumia helikopta.
We still insist that it is a responsibility of all road users, be they motorists, be they cyclists, be they pedestrians, that we all adhere to the law and we, in every respect, ensure that we give consideration to the other people and be courteous to other road users.
Kwa sasa jukumu la kuhakikisha usalama barabarani unadumishwa linaanza na